Kwa mwakilishi wa wadi. Na sasa tuelekee moja kwa moja kwa mwanahabari wetu Alan Ochanda akiwa katika eneo la Magharibi atujuze kuhusiana na matokeo haya ya mitihani.
Naam, Sam, kama tulivyotaja ni kwamba hapa katika eneo la magharibi pamekuwa na mbwembwe, sherehe, ambapo wale ambao walikuwa watahiniwa wa kidato cha nne mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2024 wamekuwa wakiweza kupokea matokeo yao, wale ambao wameweza kufanya vyema wakiweza kumwagika mitaani na kuweza kushangilia. Hivi sasa tukiwa katika shule ya upili ya kitaifa ya wavulana ya Kakamega ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikiweza kuweza kufuzu tu si kwa kimasomo peke yake ila pia katika michezo. Na hii hivi sasa tuweze kuzungumza naye ambaye ni mwalimu mkuu katika shule hii Daktari Julius Mambili, na pia baadhi ya wale wanafunzi ambao waliweza kupata alama ya A katika mtihani huo wa KCSE. Karibu sana mwalimu, na kuona umeweza kujihamia hapa na kijikaratasi ambacho pengine utaweza kutueleza ni watahini wangapi ambao mliweza kuwasilisha katika lile baraza la mitihani la KNEC, wangapi wameweza kufanya vipi, na pengine ukilinganisha na miaka ya awali imekuwaje?
Wasikilizaji na watazamaji, majina yangu ni Daktari Julius Mambili, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kakamega. Siku hii ya leo tuna furaha sana kutangaza ya kwamba wanafunzi wetu wamefanya vizuri sana katika mtihani wa KCSE. Tulikuwa na wanafunzi 610 na kutokana na hiyo idadi tumekuwa na wanafunzi ambao wametupatia alama ya A 8, alama ya A ondoa 74, alafu kufuatia B plus 80, B wamekuwa 86, B minus 130. Inamaanisha kwamba over 95% of our students are going to join national universities. Na watoto hao, wanafunzi hao, kati ya wale ambao wametupatia alama ya A, wanne wako na 84 points. Inamaanisha walipata kila kitu, na ndio sababu tuna kijana huyu amefika siku ya leo pia kushuhudia ya kwamba alikuwa mmoja wetu na amefanya vizuri. Tunashukuru Mungu, tunashukuru wanafunzi hao kwa kufanya bidii, na tuna matumaini ya kwamba the sky is not the limit. We are coming. Kakamega School, the school of men.
Na pengine kwa kifupi, kabla tuweze kuzungumza naye ambaye mmoja wa wale ambao waliweza kufanya vyema, ukilinganisha na miaka ya awali imekuwa namna gani?
Hapo awali mwaka uliopita wa 2023 tulikuwa na alama ya 7 7. Matokeo hayakuwa mazuri sana, na ndio sababu tulirudi tukaketi chini tukapiga msasa system yetu na tukaamua kwamba tutafanya kazi. Kwa hivyo matokeo haya ndio mazuri zaidi kwa miaka yote, kwa sababu tuna wanafunzi zaidi ya 180 ambao wako na B plus and above wanaelekea chuo kikuu. Yes.
Kwa kifupi sana, pengine yule ambaye aliweza kupata alama ya A, tueleze jina lako na unahisi namna gani, ulipata alama ngapi, yani points ngapi?
Kwa majina ni Jonathan Israel.
Sauti? Sauti?
Kwa majina naitwa Jonathan Israel. Nilifanya mtihani katika shule hii mwaka uliopita na niliweza kupata alama ya A 83 points, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kupata haya alama. Bidii ambayo tuliweka na walimu ambao walitufunza vizuri, walimu walitufunza vyema na pia wakaweka juhudi zao. Pia namshukuru wazazi kwa kunilipia karo. Asante sana.
Ukienda chuo
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo yake Alan Ochanda ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbiu ya KTN leo hii, lakini kumbuka taarifa zaidi hasa matokeo hayo utayapata katika taarifa zetu za saa 1 usiku. Mimi ni Sam Amani, kuwa na siku njema.